Nikupe tu meseji fupi na asante kwa kuniuliza hilo swali. Sitopambana kwenye mtandao juu ya Pascal. Yani chochote kibaya ambacho kitakachoniumiza au kitakachomwataki mtoto wangu nitafanya sheria. Yani uwe mdaku, uwe mtu ambaye unajulikana, yani yoyote yani. Yani nitafuata sheria. Kwa sababu sitokaa kupata muda wa kusema kwamba, kwa sababu tayari nimeshakuwa mama, najua uchungu wa mtoto, alafu uje unitukanie mtoto wangu. Mi sitodili na wewe kwenye comment kwa sababu naweza kukujibu kwenye comment. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya sheria na mikataba yote ninayo. Nafikiri hata kwenye posti za mimba wale wanaposti sijui umekutumia dawa fulani, umenini, wawili nimeshawaweka ndani. Ndio maana uoni yani nikipostiwa postiwa na mimba na message kama hizo. Kwa hiyo yote atakaye deal na Pascal adili naye, atadili na mimi na serikali. Hivyo tu.
Okay. Kwanza nikupongeze sana Wolper pamoja na familia yako Rich. Lakini jambo la msingi ambalo pengine labda waandishi hawakulisikia ni namna ambavyo umeomba radhi. Umetuheshimisha. Hii inaonyesha namna gani ambavyo unatujali na unatuheshimu kama waandishi wa habari. Na asante kwa kutambua kwamba celebrities pamoja na waandishi wa habari ni watu ambao wanategemeana. Swali langu nilipeleke moja kwa moja, nadhani sasa litakuwa kwa kiongozi pale au kwenu, yeyote ambaye ataweza kujibu.
100%.
Watu wengi wanaamini kwamba watoto wa mastaa wakipata ubalozi kama hivi, kwa mfano vitu kama hivi, nguo na accessories zote ambazo zinahusiana na watoto, mara nyingi zinakuwa ni kama vile ni expensive. Watu wanakuwa na hofu kulingana na brand ya wazazi wa P. Labda tunatamani kusikia the lower price ya vitu vyovyote ambavyo vinakuwa vinapatikana kwenye duka hili la Sweet Laura ni kiasi gani, na the higher price itakuwa ni kiasi gani? Labda yule Mwajuma ambaye yuko kule Tandale ni shabiki wa Wolper na amevutiwa na namna ambavyo pia amepata ubalozi, nataka anunue labda nguo kama ambavyo pia amevaa, watakuwa wanazipata katika price ipi?
Okay, mimi naomba nielezee kidogo afu nitamwachia hapo meneja wa Sweet Laura. Kwanza kabisa kwenye mkataba wetu wakati tunakaa na CEO wa Sweet Laura, nilikaa naye chini nikamwambia kwanza, kwa sababu Sweet Laura anatoa vitu Uturuki, very quality. Kitu ambacho nilikaa na nikamuomba, nikamwambia naomba bidhaa tatu au mbili kwa ajili ya mashabiki zangu ambazo tunaweza tukauza shilingi 20,000, 30,000 na 10,000. Nashukuru Mungu alikubali, na kwa sababu niliamini kwamba mimi mashabiki wangu na mashabiki wa P labda watakuwa ni watu ambao hawawezi kumudu vitu vya 50,000, 100,000. Kwa hiyo niliomba 30,000 kushuka chini, na nashukuru Mungu alinikubali na kwenye mkataba wangu ipo. Yeah. Okay, nafikiri sasa ni muda wa kwenda kuona surprise yetu na lakini pia mbali na surprise yetu, kama nilivyoongea awali, waandishi na wasanii ni kitu hichi kimoja, tunategemeana. Asijafanya interview kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukishamaliza pale, nitakaa pembeni, nitaruhusu interview kwa mtu yoyote anayetaka kufanya interview na mimi. Sijui niko sawa au kuna kingine ambacho kinahitajika? Okay. Thank you. Bye.
Kwenye mahusiano yako yaliyopita labda umewahi kuvalishwa pia pete kama hivyo ambavyo umefanya Rich?
Yeah, za kutosha, ila mimi na kitu kimoja. Hilo ni swali kama umenikebei, lakini mimi na kitu kimoja ambacho napenda kufanya kitu bila kupretend. Umeelewa? Lakini napenda kufanya kitu kwa moyo mmoja. Mimi tatizo langu ni mkweli sana. Niko nimenyoka sana. Kama yes, yes, no, no. Kwa hiyo hata kama nivalishe pete, unioe, kama uko fake au uko wrong, tutaambiana ukweli. Kama hutobadilika basi kila mtu atafanya maisha yake. Lakini pia nisingependa kuongelea hivyo vitu sana kwa sababu tayari niko na mtu ambaye namheshimu. Sidhani kama ni vitu vizuri vya kuongelea vitu vilivyopita.
Vitu gani ambavyo unajivunia kwa Rich Mitindo?
Najivunia upendo, najivunia heshima, najivunia ideas nyingi sana ambazo ziko mbele zinakuja na nyingine zishafanyika, ziko Asilimia 99 kumalizika. Kwa kweli sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa mkubwa, una akili, una hela, lakini huna plan. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini hiyo pia ipo kwenye vitu ambavyo unajivunia kwake.
Swali hapo. Mastaa wengi sasa hivi mfano wao wana skendo nyingi sana mtandaoni, lakini kitu kingine ambacho nataka nikuulize ni kwamba mtoto wako ama mtoto wenu mtamtriti vipi kuhusiana na hivi mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi kwenye maisha yake? Na kitu kingine, kampuni pengine ambayo inahitaji kufanya kazi na mtoto wako, mtoto wenu, izingatie vitu gani vya muhimu zaidi ambavyo vinaweza kuwaingizia nyinyi?
Okay. Cha kwanza, swali la kwanza uliuliza kwamba yeah, no.
Mtoto mtamtriti sasa hivi,
Yani na kuexplainia. Yani ujiulize kwamba the way ninavyompenda mtoto wangu, nilivyokuwa excited na yeye, sijafanya 40, hatujafanya 40 just because ya wazazi wetu, kuwasikiliza wazazi wetu. Na ni kitu chema tu, sio kitu kibaya. Kwa hiyo hapo unapata picha halisi kwamba mtoto wetu atakuwa kwenye nani gani, umenielewa? Kwa sababu tayari sisi wapo watu tunaowaogopa. Kwa hiyo na sisi lazima atuogope na atuheshimu. Lakini pia watoto na vizazi vya sasa hivi ni tofauti na vya nyuma. Ni swala la kumuomba tu Mungu na kumlea vizuri ili asiwe kwenye maadili ya ajabu ajabu. Kwa kuwa sisi hatujakuwa kwenye mambo ya ajabu, basi nafikiri na yeye atafuata nyayo. Swali lingine nimesahau.
makampuni izingatie vitu gani?
Okay. Kampuni, kitu cha kuzingatia ni makubaliano yetu tu, lakini pia vitu vinyooke, yani everything, yani kila kitu tu kinyooke, lakini makubaliano. Lakini pia mtoto wetu hatuwezi kumweka kwenye balozi ambayo tunajua kabisa kwamba hii ni feki. Ni lazima tu, yani lazima kwanza tuhakikishe kitu, kwa sababu tayari ushakuwa star. Kwa nini unakubali kila balozi? Kwa sababu ya pesa? Hapana, tayari mimi ni kioo cha jamii, baba mtoto hapa ni kioo cha jamii. Kwa hiyo balozi zinavyokuja, je, ile product unaiamini vipi? Iko kwenye usajili au kwa ajili wewe ni star unasikilizwa, unataka kuwafanya watu wanunue, au unafanya kitu kwa ajili ya kufaidika wewe, lakini unaenda kuwaharibia watu wengine. So cha kwanza kabisa ni kuiamini na kuona kwamba hii ipo imenyooka, then tunafanya.